Liberia ni nchi ya Afrika ya Magharibi. Maana ya jina hilo Liberia ni nchi ya watu walio huru. Upande wa kaskazini, Liberia inapakana na nchi za Sierra Leone na Guinea. Upande wa mashariki inapakana na nchi ya Cote d'Ivoire, na pande za kusini na magharibi Liberia inapakana na bahari ya Atlantiki. Lugha rasmi ya Liberia ni Kiingereza, lakini Kiingereza si lugha pekee nchini huko. Yaani ziko lugha za kikabila zaidi ya 30. Liberia ni jamhuri huru ambayo ilianzishwa na watumwa weusi wa Kimarekani walioachiliwa. Liberia ilianzishwa mapema katika karne ya 19. Mji mkuu wake ni Monrovia, mji ambao ulianzishwa mwaka 1822. Jina lenyewe Monrovia latokana na jina la rais wa zamani wa Marekani James Monroe, aliyekuwa mtu wa tano kushika urais wa Marekani, naye akaushika urais kuanzia mwaka 1817 hadi 1825. Wazungu wengi, ikiwa ni pamoja na Rais Monroe mwenyewe na wanachama wa chama cha American Colonization Society, waliamini kuwa nchi kama Liberia ingeweza kuwa utatuzi wa suala la watumwa weusi walioachiliwa nchini Marekani. Ndiyo kusema watumwa weusi baada ya kuachiliwa wasingekuwa watumwa tena, lakini vile vile wasingekuwa raia wa Marekani. Mstari wa kitako ni kwamba hadhi yao nchini Marekani ilikuwa kitendawili tata, si raia wala si wageni. Mwaka 1820 ni mwanzo wa eneo ambalo leo hii huitwa Liberia kufikwa na weusi waliotoka Marekani. Na kama ilivyotajwa hapo nyuma, wengi wao walikuwa watumwa walioachiliwa. Mwaka 1822 eneo hilo liligeuzwa na wale walowezi weusi kutoka Marekani likawa ukoloni. Baada ya kupita robo karne, yani mwaka 1847, eneo hilo likageuzwa tena likawa nchi huru yenye jina la Jamhuri ya Liberia. Hivyo katika bara zima la Afrika, Liberia na Uhabeshi au kwa jina lingine Ethiopia ni nchi mbili pekee za Kiafrika ambazo chimbuko lao halimo katika kipindi cha ukoloni wa Kiulaya cha karne ya 19. La kusikitisha ni kwamba wale weusi waliokuwa watumwa na waliohamia na kulowea kule Afrika Magharibi wakiwa na nia na hamu ya kuishi katika hali ya uhuru, baada ya muda kupita, wengi wao wakawa wakoloni halisi, nao walikuja kuitwa Americo-Liberian. Yaani weusi hao hao kutoka Marekani pamoja na mzao wao wa vizazi vilivyofuata walitawala nchi chipukizi ya Liberia kwa mkono wa chuma uliochanganyika na kiburi, ubaramaki na dharau dhidi ya makabila ya kienyeji ya kule. Kwa kawaida, Americo-Liberians hawakuoana au hata kujumuika na watu waliokuwa nje ya kundi lao, hususan watu wa makabila ya kienyeji. Kuwepo kwa Americo-Liberians nchini Liberia kuliingiza nchini Liberia vipengee vingi vya kitamaduni vya Kimarekani.
Katika karne iliyopita ya 20, Liberia ilikuwa ni mojawapo ya nchi mwanzilishi za Umoja wa Mataifa na pia ilikuwa ni mojawapo ya nchi mwanzilishi za Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika. Kwa bahati mbaya au nzuri, yalifanyika mapinduzi ya kijeshi mwaka 1980 ambayo yaliwaondoa madarakani weusi wale wenye asili ya Kimarekani, na badala yao kijana mmoja wa kabila la kienyeji, Sajenti Samuel Doe, ndiye aliyeshika hatamu za uongozi wa nchi hiyo. Yeye Doe alikuwa mwanajeshi mwenye cheo cha chini kidogo jeshini na hakuwa mtu mwenye elimu sana. Kwa ukosefu wa bahati, mapinduzi hayo yaliyowaondoa Americo-Liberians baada ya muda si mrefu yalichochea vita viwili vikali vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilisababisha vifo vya watu 250,000 na wengi zaidi wakajeruhiwa vibaya, wakawa vilema wa maisha. Enzi ya leo, baada ya mkataba wa amani kutiwa saini na viongozi wa maasi waliohusika na vita hivyo viwili, na vile vile baada ya uchaguzi mkuu wa kidemokrasia kufanyika mwaka 2005, Liberia siku hizi inaonyesha dalili za heri za kuinukia chini ya uongozi wa rais wa kwanza wa kike barani Afrika, Bi Ellen Johnson Sirleaf.